Hii ni Knews Habari.
Mimi naitwa Israeli Mujuni Mambo, ni mmiliki wa kampuni inaitwa Imuma Investment, niko hapa Chunya. Tatizo langu kubwa ni umeme, ambavyo mkoa aliwahi kufika akakagua akaomba tupewe umeme. Mheshimiwa Waziri Biteko alifika mpaka kwenye saiti yangu na kuangalia mtambo wangu ambao nauendesha, na akaomba TANESCO waniwekee umeme, lakini mpaka sasa sijapata umeme na naambiwa kwamba hajachaguliwa mkandarasi, sijui kinachoendelea. Na kila siku nikiwasha ule mtambo natumia lita 600 kwa saa 24 ambayo ni sawasawa na karibu elfu milioni 59 kwa siku, na ukipiga mahesabu kwa mwaka unakuta ni gharama kubwa. Mpaka sasa sielewi kinachoendelea, nashindwa kuendesha shughuli zangu za kuzalisha, kuongeza na kipato kwa faida ya nchi. Hivyo namuomba Mheshimiwa Rais mtusaidie kwa hili, na nakushukuru Mheshimiwa Rais kwa yote yale ambayo maelekezo ulishatoa kwa msaada unayotoa kwa wachimbaji wadogo.
Hii ni Knews Habari.